Magari ambayo tumebaini ni mabovu, hayo hayataruhusiwa kuondoka mpaka yamerekebishwa. Tumekagua jumla ya magari 6 yameonekana yana ubovu ambao ni lazima yaende yakarekebishwe ndipo yataondoka hapa. Nimeshawaambia maajenti hizo gari ziende gereji, zitarudi hapa kwa ukaguzi wa pili ili tujiridhishe zimekaa katika hali nzuri.
Mabasi sita yanayofanya safari zake mikoani yamezuiwa katika kituo cha mabasi mkoani Tabora baada ya operesheni ya jeshi la polisi kubaini mabasi hayo kuwa na hitilafu. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora, Peter Magayane, amefanya operesheni ya kushtukiza katika kituo hicho cha mabasi na kuyazuia kufanya safari zake hadi yatakapofanyiwa marekebisho, huku mabasi mengine yaliyobainika kuwa na makosa madogo yakitozwa faini.
Na wale ambao mmeandikiwa faini, mjue kabisa hayo makosa madogo madogo hatutaki tena kujirudia hapa. Hayo magari 6 niliyosema yatolewe namba ni lazima yaende gereji na yatarudi hapa, mkaguzi atayakagua ili kujiridhisha kama yako katika hali nzuri tayari kwa safari. Hatuko tayari kuruhusu gari bovu litoke liende libebe abiria tuweke maisha rehani, maisha ya watu kwa sababu ya utajiri wa mtu. Haipo. Magari hayo lazima yatengenezwe na ndipo yatatoka hapa. Nadhani mmenielewa wale ambao nimewaambia magari yaliyotolewa namba yote. Kwa maajenti, hiki ni kipindi cha kuelekea kwenye misimu ya sikukuu. Kwa hiyo kuna abiria wengi watakuja. Sasa mjihadhari sana na utapeli. Utapeli kwa maana ipi? Wapo maajenti ambao mtakuwa na tiketi. Unakuta mtu amekatia tiketi kwenye basi ambalo halipo. Alafu baada ya kukata tiketi anapotea hapa stendi, haonekani na simu yake amezima. Kazi inabaki kwetu sisi polisi kuhangaika na hao abiria. Hili jambo nimeshalisisitiza mara nyingi kwamba sitaki kuona abiria wanakuja kulala kwenye booking office. Kipindi hiki mjihadhari sana. Sitakuwa na simile katika hilo, nilishawaeleza. Utapeli wa kutapeli abiria kwamba kuna basi wakati halipo. Madereva, nilikuwa nakagua magari mengi hapa, naambiwa madereva hawajafika. Sasa dereva, unafika saa ngapi ili ukague gari lako ulione lina matatizo gani? Haya mambo kiudereva hayapo. Dereva inatakiwa uwahi mapema ukague gari yako, kwa sababu tangu ulipolipaki jana huwezi kujua lina matatizo gani mpaka asubuhi. Unaweza kukuta ulipaki jana tairi ilikuwa na upepo, saizi haipo. Agent anachokuja ni kuhakikisha kwamba abiria wanakaa kwenye gari na kondakta. Sasa dereva, ni jukumu lako kulijua gari lako liko katika mazingira gani kabla hujaondoka. Pili, kwa madereva, hiki ni kipindi cha mvua, hali ya barabara ina utelezi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho dereva inatakiwa uwe makini sana wakati unaendesha.
Kwanza nashukuru kwa kikosi cha usalama barabarani kwa kutupa elimu na kuendelea kutusisitiza kuwa makini kwa ajili ya usalama wetu na abiria tunaowasafirisha. Kwa kuhusu magari yenye ubovu, uongozi umeshafuatilia na nashukuru na ina imani kwamba yatafuatiliwa na kukamilishwa ili kuendelea na safari. Na imani zitapunguza ajali barabarani, na sisi madereva tunasisitizwa kuwa makini. Umakini wetu utatuongoza sisi na kutusaidia kupunguza ajali.
Lakini kutokana na operation anayoifanya afande RTO imekaa vizuri sana, kwa sababu kulingana na kipindi hiki cha malikizo, ili kusafirisha watu kwa uwaredi na watu waende kwa wakati, vile vile pasiwe pana mtafaruku hapa na pale, mtu wa kuachwa na mtu kusafiri pasipokuwa na siti maalum.
Vilivyoko kwenye gari. Kuna watu wana tabia ya kugusa vile ving'amuzi au viti na vifaa vya VTS. Hiyo ni kama kesi ya uhujumu uchumi, kwa sababu tunategemea mifumo hiyo itusaidie nyie katika utendaji wenu. Huyo ndio askari namba 1 aliyoko kwenye gari.
Ya kuweza kutusaidia kuliongoza gari, kudhibiti mwendo, lakini kuna watu wanakwenda mienendo zaidi. Nadhani hatua mmeziona ambazo zinachukuliwa na RTO. Wengi wenu hapa mnafungiwa leseni za udereva, unarudi nyumbani, ambapo gari unakuta tayari limeshajaa, unakimbilia wapi?